Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu wa Islamu, ndugu kina mama na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye video yetu, leo hii tutaondokea kwenye albabu thani, mlango wa pili, annifasu, nifasi. Darasa letu kwa upande wa kina mama tukiwa hapa Markazi Kidoti Ijtimai, leo hii tutaondokea kwenye albabu thani, mlango wa pili, annifasu, nifasi. Na tunasema annifasu, nifasi, huwa damu lkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka, min almar'ati, kwa mwanamke, aqiba alwiladati, baada ya kuzaa. Annifasu, nifasi, huwa damu alkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka, min almar'ati, kwa mwanamke, aqiba alwiladati, baada ya kuzaa. Watusamma almar'atu, na huitwa mwanamke, fi hadhihi alhalati, katika hali hii ya kuwa yeye ndo amezaa na ikatoka hiyo damu, nufasaa, huitwa ni mwanamke mwenye damu ya nifasi. Tumefahamiana? Annifasu, nifasi, huwa damu alkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka. Sio nifasi manake ujusi, eh? Hiyo lugha hata haifahamiki mbele za watu. Tunasema annifasu, nifasi, huwa damu alkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka, min almar'ati, kwa mwanamke, aqiba alwiladati, baada ya kuzaa. Watusamma almar'atu, na huitwa yule mwanamke, fi hadhihi alhalati, katika hali hii kazaa na ikatoka hiyo damu, nufasaa, huitwa ni mwanamke mwenye damu ya nifasi, yani ni mwanamke mwenye damu ya uzazi. Na damu hii ya nifasi ndiyo ile ile damu ya haidhi ambayo imejikusanya kwa miezi 9 tokea pale ambapo mwanamke kachukua mimba na ikawa ni chakula cha mtoto kama tutakavyokuja kuona, na akitoka yule mtoto haina kazi tena. Kwa hiyo ule uzi ukikatika ambao umeunganisha kwenye tundu ima mlango wa lile fuko la uzazi, kwa hiyo damu hii huwa inatoka. Ikiwa mwanamke damu yake ya haidhi ilikuwa ni nyingi, na damu hii ya nifasi itakuwa ni nyingi vile vile. Na ikiwa mwanamke damu yake ya haidhi ilikuwa ni chache, basi hutarajiwa na damu ya nifasi itakuwa ni chache. Tumefahamiana hapo, eh? Azmanu nifasi, muda wa damu ya nifasi. Azmanu nifasi, muda wa damu ya nifasi. Wa aqallu nifasi, na uchache wa damu ya nifasi, namna inavyotoka, lahdhatun, ni muda mchache tu, hakuna muda uliowekewa mpaka ima kiwango maalumu kwamba labda kwa uchache ni siku kadha kama ilivyo haidhi. Hapana, bali nifasi uchache wa muda hauna ukomo maalum. Wa aqallu nifasi, na uchache wa damu ya nifasi, lahdhatun, ni muda mchache tu. Fayumkinu lilmar'ati, inawezekana kwa mwanamke, atatahuru, kutaharika, aqiba alwiladati, mara tu baada ya kuzaa, mubasharatan, moja kwa moja. Wa aqallu nifasi, na uchache wa damu ya nifasi, lahdhatun, ni muda mchache tu. Inawezekana mwanamke siku ya pili ya tatu hanayo.
Kwa hiyo fayumkinu lilmar'ati, inawezekana kwa mwanamke atatahuru, kutaharika, aqiba alwiladati, mara tu baada ya kuzaa, mubasharatan, moja kwa moja alipotoka mtoto na damu kidogo ikawa imekata. Idha nkataa damu alkhariju, pale ambapo itakatika ile damu yenye kutoka baada alwiladati, baada ya kuzaa, lahdhatan, kwa muda mchache tu, hata lau kana biyaumainin, hata ikawa ni kwa siku mbili, au baadahu, au baada ya siku mbili, atahesabiwa huyu mwanamke damu yake ya nifasi imetoka na imemalizika. Imefahamiana? Hata lau kana biyaumin, hata ikawa ile damu imetoka kwa siku moja tu, au baadahu, au baada ya siku moja, kwa maana imetoka siku mbili, tatu, nne, lakini itakapokatikana ile damu yenye kutoka baada ya kuzaa kwa muda mchache, uwezekano huo kwamba utakuwa upo. Fayumkinu lilmar'ati, inawezekana kwa mwanamke atatahuru, kutaharika, aqiba alwiladati, baada ya kuzaa, akawa kishakuwa tahara, bado kukoga tu, mubasharatan, moja kwa moja baada ya kuzaa, inawezekana mwanamke kutaharika moja kwa moja. Kivipi? Idha nkataa damu, itakapokuwa imekatika damu alkhariju, yenye kutoka, baada alwiladati, baada ya kuzaa, lahdhatan, kwa muda mchache, atakuwa kesha taharika, kilichobakia akoge tu. Tumefahamiana? Kutaharika kuna na kukoga. Kutaharika ni ile damu kuwa haitoki kama ilivyo kwenye haidhi. Kisha taharika, kwa maana damu haitoki, akoge ili upatikane usafi wa ibada sasa, kwa sababu kama hajakoga hawezi kufanya ibada nyingine. Hata lau kana biyaumin au baadahu, hata ikawa imekuwa ile kukatikana kwa damu yake kwa siku moja au baada ya siku moja. Wa ghalibu muddati nifasi, na ghalibu ya muda wa nifasi, yani mara nyingi wanawake inavyokatikana damu ya uzazi kwao, 40 yauma, ni siku 40. Wa ghalibu muddati nifasi, na ghalibu ya muda wa nifasi, kwamba mara nyingi 40 yauma ni siku 40. Wa idha zada ila 60, na wa in zada ila 60, na kama itazidi mpaka siku 60, ndio imetoka kwa wingi siku 50, 51 inaendelea ikafika 60, fahuwa nifasun aidha, hiyo ni nifasi vile vile. Wa in zada, na itakapozidi ila 60 mpaka siku 60, fahuwa nifasun aidha, hiyo ni damu ya nifasi vile vile. Tumefahamiana? Lianna aktharahu, kwani hakika wingi wake damu ya nifasi 60 yauma, ni siku 60 kwa madhehebi ya Imam Shafi. Kwa madhehebi mengine yakiwemo ya Imam Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema ni siku 40, kwamba kinachozidi juu ya siku 40 wanahesabu ni damu ya ugonjwa, lakini jitihada ya Imam Shafi anasema ni siku 60. Tena ikizidi hapo ndo tutakujaona ni damu gani hiyo. Sasa wa idha tahurati nufasau, na atakapotaharika mwanamke mwenye nifasi, yani mwenye damu ya uzazi, kabla tamami al-40, kabla ya kukamilia siku 40, akajikutia kakauka, kishajihakikisha siku moja mbili, wajaba alaiha alghuslu, italazim yeye akoge, asisubiri mpaka siku 40 za bibi yake alizomwambia. Umefahamiana? Kinyume cha hivyo itakuwa anapata dhambi kuacha kufanya ibada, hakogi akafanya ibada. Wa idha tahurati nufasau, na atakapotaharika mwanamke mwenye damu ya nifasi, kabla tamamil 40, kabla ya kukamilia siku 40, wajaba alaiha alghuslu, italazim juu yake kukoga, wasalatu, na kuswali, wasaumu Ramadhana, na kufunga Ramadhani, wahalat lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe. Ikiwa atakuwa yuko vizuri, basi na mume atakuwa ni halali kwa mke huyo kumwingilia yani. Tumefahamiana eh? Wanawake wengi hapa huwa wanafanya makosa, kesha taharika na keshajijua mara nyingine, si mimba ya kwanza, kwamba yeye nifasi yake inakata vipi, damu yake ya uzazi inakataje, lakini mwenyewe anasubiri siku 40. Au huwa mnafanya vipi tena? Mwenyewe ndo ashuke pwani huko kizamani hiyo eh? Na bibi yake nakata mkononi na nguo zake na mikeka yake. Hapana, ukesha jihakiki haitoki, ukoge ufanye ibada. Sio Ramadhani inakupita we umekaa tu unasubiri 40. Kwa hiyo kama mtu kafanya hivi kati yenu nyinyi, swaumu kazipitisha bure, na hilo ni kosa kubwa. Huyo mume haizuru, lakini funga ya Ramadhani itadhuru, umeiacha bure. Swala hukuswali, watu wanasoma Qur'ani, we unasubiri 40 umekaa tu. Pafahamike vizuri, ni maswala yenu haya. Usije tarajia ukitoka hapa ndo mumeo anakwenda kukaa na kitako na kitabu akusomeshe. Hana muda huo. Sisi tunamsaidia japo yeye hana habari. Ujue masala yako ya kisheria. Wanaume hawataki lolote hivi sasa. Kuzaa utazaa, lakini kwa suala la kukufundisha tahara yako mwanamume hana habari. Umejua kwenu ndo umejua, hukuijua tena ndo utaharibikiwa tu. Tumefahamiana hapo eh? Mwisho tunamalizia hivi, fa in aada alaiha damu, itakaporejea juu ya mwanamke huyo damu, kesha koga, maana alijihakikisha kwa nilivyo ndo ishakata, au kwa kawaida yangu ninayojua ndo ishakata, lakini ikaja ikarudi, wajaba alaiha tarku salati, italazim kuacha swala kwanza, itabidi asiswali, wasaumi na funga, wa harumati ala zaujiha, na ataharamika juu ya mumewe. Palipo kama kuna kitu kishafanywa ndo kishafanywa, bado bado, lakini kwa maswali ya ndoa kwanza yasiendelee. Wa harumati ala zaujiha, na ataharamika juu ya mumewe. Waswarat, na atakuwa, waswarat, na atakuwa fi hukmi nufasai, katika hukumu ya mwanamke mwenye nifasi. Yale aliyoharamishwa yote yatarudi pale pale, hata tatuhura, mpaka ataharike, au takmula 60 yauma, au zikamilie siku 60. Tumefahamiana? Zikikamilia siku 60 na bado inatoka, tutakuja kuambiwa tena huko ajihesabu wanadamu istihala, huo mlango unakuja mbele. Wasarati, na atakuwa kwa vile damu imerudi tena, fi hukumi nufasai, katika hukumu ya mwanamke mwenye damu ya nifasi, hata tatuhura, mpaka ataharike tena, au takmula 60 yauma, au zikamilie siku 60. Thumma taghtasilu, kisha hapo tena atakoga, wayusalli, na ataswali, watasumu, na atafunga, watahilu lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe. Zishafika siku 60, ipo haipo, itakuwa hiyo ni damu nyingine, kwa hiyo atakuwa halali kwa yote. Tumefahamiana eh? Imekwenda mpaka siku 60 tena akoge kwa nia ya kuondosha hadathi ile ya nifasi. Sasa atumie hukumu za mwanamke mwenye damu istihala, na tutakujaona damu istihala haina kiziwizi kwa upande wa mume. Akiweza maingiliano atafanya, hajaweza itakuwa basi, lakini itakuwa si damu yenye madhara, kwa sababu si damu ya service tena ya kila mwezi. Kwa hiyo hapo tutaweka. Kwa hiyo semeni mara moja ili tusikie mmefahamu vipi. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Pili, nifasi. Nifasi huwa damu Lahadhatun, mara moja. Fayumkinu, lilmar'ati, kwa mwanamke, atahuru, kujitaharisha, aqiba wiladati, baada ya kuzaa, mubasharatan, moja kwa moja, idha nqataa damu, itakapokatikana damu, alkhariju, yenye kutoka, baada wiladati, baada ya kuzaa, lahadhatan, kwa muda mchache, hata au baadahu, au baada yake. Wa ghalibu mudati nafasa, muda wa nifasi, 40 yauma,
Wa
na kuzidi, ila 60, siku 60.
kuzidi
Wahuwa nifasun, hiyo ni nifasi, aidha vile vile, lianna aktharahu, hakika wingi wake, 60 yauma, siku 60. Wa idha tataharat, atakapotaharika mwanamke mwenye nifasi, kabla tamami 40, kabla ya kufikia siku 40, wajaba alaiha, inamlazimu juu yake, alghuslu, kukoga, wasalatu, na kuswali, wasaumu Ramadhana, na kufunga Ramadhani, wahalat lizaujiha, na amehalalika kwa mumewe. Fa in aada alaiha, na itakaporejea kwake yeye, adamu, damu, wajaba alaiha, ina lazim juu yake, tarku salati, kuacha swala, wasaumi, na kufunga, wa harumati ala zaujiha, na ni haramu juu ya mumewe. Fi hukmi nufasai, ya nifasi, hata tathura, mpaka ataharike, au takmula 60 yauma, au kukamilisha siku 60. Watasumu, na atafunga, watahilu lizaujiha, na atakuwa ni halali kwa mumewe.
Haya, kama hakuna swala linasemaje?
Hapa tutakusema yani mtu anapopatikana kule hapa itapokuja rejea kasema kwanza akishakoga aendelee kuswali na kufunga na kuwa halali kwa mume. Sasa ikaja ikarejea aache tena hizi siku alizofanya ibada hapati dhambi?
Haya, ikiwa alijihakikisha kwamba ishakata alafu akajitayarisha akakoga, ikaja ikarejea, hizi zitakuwa ibada aliyofanya hapa ni sahihi. Lakini kama alidhania, pana vitu viwili, kama alidhania ishamaliza, hakujihakikisha, kadhania ikaja, alafu akakoga akafanya ibada, basi na ikaja ikarudi, ibada alizozifanya sizo. Lakini kama alikuwa na uhakika kwa kawaida yake huwa hairudi, lakini ikaja ikarudi, alizokifanya pale ni sahihi. Lakini ikiwa alikuwa anadhana alafu ikaja tokea yakini, ikaja ile damu, basi alichokifanya pale kinahesabiwa sicho. Kama ni funga zilikuwa sizo, ni swala sizo. Kwa hiyo inategemea vitu viwili, alikuwa na yakini ikaja ikatokezea kinyume chake, alichokifanya ni sahihi. Alikuwa anadhana, basi alichokifanya ikirudi tena itakuwa sio sahihi. Kama ni funga hesabu zile sizo. Kwa hiyo itategemea hali yake nyingine, na haya yote yanakuja mbele huko.
Yani hesabu bado sizo, lakini hapati dhambi.
Hapati dhambi kwa sababu hajakusudia,
Na pale atapokuwa alikuwa ndo alibahatika ikawa ndo ndivyo vile, katapata thawabu.
ndiyo ndo afanya ibada ati kwa yakini, lakini imekuja kutokezea kama ni mwanadamu kinyume chake.
Haya basi, tutaweka bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahama wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ya mutika rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.